Asante, poleni pia. Yeah, karibuni.
Sawa, asante. Watanzania tayari wameshafahamu, lakini kuna mambo mengine wafahamu, msiba uko hapa, lakini pia na taratibu nyingine ambazo so far zipo.
Asanteni kwanza kwa kufika, asanteni kwa kutufariji. Msiba upo hapa nyumbani kwa mzee Zoro hapa Maweni Kigamboni, na ni mipango mpaka sasa hivi ilivyo ni kwamba mazishi yatakuwa Jumamosi, kutafanyika misa hapa na misa nyingine itafanyika nyumbani kwake Toangoma, na mazishi yatafanyika hapo nyumbani kwake Toangoma. Yeah.
Okay, hapa hapa Kigamboni.
Hapa Kigamboni.
Sawa, labda kuna mengine yanaendelea, watu watamani kufahamu, labda alikuwepo anatoka wapi, alikuwa anaelekea wapi, yani mpaka umauti unamkuta.
Jana tulikuwa tunamalizia msiba, tulikuwa tuna mazishi ya rafiki yetu mwingine marehemu Meki, Mungu amlaze mahali pema, rafiki yetu sana. Kwa hiyo mazishi yake yalikuwa yanafanyika Toangoma, lakini msiba ulikuwa Tegeta Nyuki. Kwa hiyo sisi wote kampani yetu nzima tukawa tumekuja huku na watu wengine mbalimbali mashuhuri, tukawa tumekuja kuzika Toangoma, na Maunda anaishi Toangoma pia. Kwa hiyo yeye hakuja Tegeta, akatusubiri huku huku. Kwa hiyo tukamaliza kuzika na wakabaki pale kwa sababu alikuwa na process zingine kumaliza kujenga kaburi nini. Kwa hiyo kuna wengine huku walibaki na wale watu wa msiba kabisa wenyewe. Kwa walivyomaliza msiba, I mean kuzika, wakaenda somewhere kula around saa 1 saa 2. Then akapiga simu na mume wake, wakawa wanakutana kwa sababu mume wake ana gari nyingine ana gari yake, ili wakutane katikati waende nyumbani. Ndio hapo mauti alipomkuta, apata ajali around saa 3 hivi na nusu, somewhere there, yeah.
Gari alikuwa anaendesha yeye.
Yeye mwenyewe alikuwa peke yake na gari yake. Yeah.
Na alikuwa amefunga ndoa kabisa, anaishi na mumewe na watoto.
Ndoa tulikuwa tayari tushafanya process zote, ilikuwa bado ni swala la ndoa tu na kumalizia vitu kama hivyo, lakini tulikuwa tushafanya process zote mwishoni mwa mwaka jana, tulikuwa tushamaliza mambo yote ya awali.
Kwenye taarifa nyingine zinaeleza alikuwa na watoto watatu
Ameacha watoto watatu.
ambao ni jinsia gani na jinsia gani?
Wote wa kiume.
Watoto wa kiume.
Yeah.
Nyingine zinadai ya kwamba alikuwa mjamzito, labda ni kweli ama okay, haziko taarifa za kweli.
Nice. Yeah, hizo stories. Yeah, story. Yeah, no, yeah.
Sawa. Chanzo cha ajali kimefahamika ni nini? Ni spidi ama ni nini kilitokea?
No, ilikuwa ni usiku na ni amegongwa na lori la mchanga. Yeah, kwa hiyo taarifa nyingine zaidi zinaendelea na mambo ya uchunguzi wa jeshi la polisi, na tulikuwepo huko pia asubuhi. Ya, kwa sababu mimi information hizi taarifa nimezipata sana saa 7. Kwa sababu nilivyotoka tu, nilivyomaliza tu msiba nirudi nikalala, kwa sababu sikuwa sijalala kama 3 days pre msiba ule wa mwanzo. Kwa hiyo nilikuwa nimechoka sana, so nikafika straight home saa 3 nikafikia kulala moja kwa moja. Kwa hiyo nimelala mpaka saa 8 ndio simu nyingi tena, watu taarifa zikawa zishafika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo niamke nikaja.
Okay.
Yeah.
Okay, labda pengine kwa mtu ambaye anajua Maunda alikuwa ni msanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Ile kifamilia, wewe kama kaka yake, labda ukizungumzia Maunda tofauti na muziki huku nyuma, alikuwa ni Maunda ni mtu wa namna gani?
Yeah. She was a good mother. Yeah. Ni mama alikuwa yuko na familia yake na watoto wake. Yeah. Ni mama mzuri na alikuwa yuko tight na watoto wake na familia yake muda wote, yeah, anadeal na watoto wake. So, yeah.
Utaratibu ukoje labda pengine na masuala ya mazishi?
Mazishi yatafanyika Jumamosi nyumbani kwake Toangoma, lakini msiba uko hapa nyumbani kwa mzee Zoro hapa nini Kisota.
Okay, sawa. Mimi labda ningetamani kufahamu kwa sababu jana alikuwa mwenyewe, ni kawaida yake kutokaga na gari mwenyewe na dereva.
Yeah, yuko sawa kwa sababu alikuwa ndo anarudi nyumbani kwake. So kwa sababu tushamaliza mambo ya msiba, kila mtu kama kawaida, unajua mkianza msiba mtakaa kidogo, mila na desturi. Mtakaa kidogo, mtapiga story mbili tatu, then yeah, kila mtu anatawanyika. Kwa sababu ilikuwa ni muda wa kurudi nyumbani kwake. Yeah, around saa 3 saa 4, so yeah.
Sawa, na mnafikiria labda mashabiki au watu ambao wako mbali ambao pia wanatamani kushiriki mazishi yake au kuna utaratibu mwingine kwa watu wa huko?
Kwa sababu tuko bado tunaendelea, ujue ni taarifa jana jioni tulikuwa na mipango mingine naye, na leo asubuhi tunaamka tunaanza kupanga habari za msiba. So kila kitu kinaanza kujipanga sasa hivi, ndo tunaanza ku face reality kama kitu kweli kimetokea. Na tunashukuru kwanza sana marafiki zetu wote ambao tunashirikiana nao kwa tasnia katika masuala ya digital and all that, na kwa watu ambao watakuwepo hapa wataweza kufuatilia hizi ratiba zote katika vyombo vya habari na mitandao mbalimbali.
Sawa, mume wake yuko wapi kwa sasa?
Mamake yupo, ametoka muda sio mrefu hapa kwa sababu anaendelea kufanya arrangement nazo za upande wa familia.
Sawa.
Kwa sasa hivi labda kuna taarifa nyingine tunaendelea kutoa update.
Asante sana, karibu sana. Poleni.